Tulitoka Moi Day ambayo ilikuwa imetolewa kwa kalenda ikawa imeingia kama Thursday.
Eh, ndio. Yes.
Sasa watu wakasema Thursday is Friday, Friday is Friday.
Yes.
Alafu tukakuja tukaingia kwenye kulikuwa na nini? Kulikuwa
Sherehe nyingine pale.
Kenyatta Day, ile Jamhuri Day ikawa imeingia Monday kabisa ikawa Friday is Friday, Monday is Friday.
Jamhuri Day. Eh, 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 ikawa tamu tena sana.
Ikawa tena tena, oh, sijui jamani, msisahau kuna nini hapa. Kulikuwa na siku ingine ikakuwa gazeti tu hapa katikati, kulikuwa na kitu shamra shamra fulani, watu wakahitaji sasa.
Ya Wahindi ile Diwali
Diwali ilikuwa ni Diwali sijui
ilikuwa lakini Matiang'i akasema
Matiang'i akasema ninyi baba pia mmekuja sana nyinyi.
amekuja sana.
Unajua nini Mwaume Bomba, Mwaume Bomba,
Eh? Mwaume Bomba simjui.
Mwaume Bomba ni jamaa wa Voi, anafanya katika mochari pale Voi. Nataka kama unamjua kweli na ile si script aende aongeleshwe kabisa.
Eh, kwa nini?
Anafanya kazi katika mochari pale Voi.
Ndio,
Akasema biashara imeenda chini sana, lakini sasa vile anaona watu wakiingia kwa msimu ya Krismasi
ndio.
anaona biashara yake ikinawiri. Can you imagine?
Alikuwa anafanya mzaha, lakini si mzaha. Sikumwelewa kabisa yule bwana, sikumwelewa kabisa kama yuko mzaani ama hayuko mzaani, lakini
Mwaume Bomba anakaa mfanyikazi wa pale kabisa, na hata wanakaa wamesimama nje ya mochari pale Voi. Alileta labda yeye alikuwa nadhani anachekesha watu, lakini maswali mazito, lakini changamoto pia.
Ndio manake kama ni kazi yake
Unaulizwa kweli, kazi yako ina changamoto gani?
ni kama watengenezaji wa majeneza tu.
Yeah, wanakwambia watu wasipokufa sisi tunalala njaa. Yeah.